ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Maneno haya aliyafanyia kazi Abu Dharr al-Ghifari. Wakati mmoja alikuwa anatengeneza birika la maji, birika ambalo analiandaa kwa sababu ya ngamia wake kunywa maji. Wakati anajenga lile birika lake, wakatokea grupu ya vijana. Walipotokea wale vijana pale, wakaamua kutaka kwenda kumchokoza Abu Dharr. Wakaanza kuambiana, ni nani ambaye atakuwa tayari kwenda kulivunja lile birika la Abu Dharr? Vijana wawili wakajitokeza, wakasema sisi tutakwenda. Wakaungana wakaenda mpaka pale. Hawajakosewa na Abu Dharr, hawajakosewa, lakini kwamba ile wanahitaji shari na ugomvi, wakaamua kwenda mpaka pale. Walipofika pale, wakaamua kulivunja lile birika la maji. Abu Dharr ikawa amesimama. Kisha mara wakamuona Abu Dharr anakaa chini. Wakashangaa, wao wanavunja birika, Abu Dharr anakaa chini. Kisha wanaendelea kuvunja lile birika la maji, mara wanamuona Abu Dharr amelala chini kabisa. Wakaanza kumcheka na kumdharau. Ya Aba Dharr, madha tafal, unafanya nini wewe? Akawaambia, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Angalia watu walivyokuwa hawaogopi haki kuizungumza. Hakika yangu mimi nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, pindi anapokasirika mmoja wenu na ili hali amesimama, basi na akae. Ikiwa hasira zake zitaondoka sawa, lakini ikiwa hazijaondoka basi na alale. Wale watu wakarudi nyuma, wakaanza kumuomba msamaha Abu Dharr. Hebu angalia Sheikh, usilipe ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema. Huenda ikawa sababu ya yule aliyekufanyia ubaya kwa wema uliomlipa akaweza kuyaacha yale makosa na maasi anayoyafanya kwa wanadamu wengine. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 4782. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 694.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.